Jina langu naitwa Shabani Mgonja, mkurugenzi mtendaji wa Mzuri Afrika. Tumefurahia leo uwepo wetu katika kongamano la kilimo endelevu na tumefurahi kusikia hotuba ya Waziri Mkuu za changamoto ambazo vijana wetu wanapata. Ameshamaliza degree yake, unamwambia aende shambani na kijembe cha mkono, kidogo inakuwa ni changamoto, lazima akichukie kilimo. Kwa mantiki hiyo nilifurahi kusikia hivyo kwa sababu Mzuri Pro Till ina majawabu yote. Unaweza ukawa umevaa tai ukaingia kwenye trekta ukashuka, kila kitu kimefanyika na sio mchafu. Teknolojia hii unafanya settings kila kitu kwenye kompyuta, mbegu utadondosha kiasi gani, mbolea kiasi gani, halafu kazi yako wewe ni kuendesha kama una GPS. Lakini toleo jipya, kila kitu una feed kwenye kishikwambi. Kazi ya operator ni kuweka labda mbolea kwenye mashine, mbegu kwenye mashine, alafu una press enter, atakaa kwenye trekta kwa ajili ya usalama tu, asije akapita mtu, asije ikapita mnyama kufunga brake, lakini mambo yote yanafanyika. Na hata ambaye yuko nyumbani, meneja au whatever, anaona mashine inafanya kazi, inafanya kazi kiasi gani, na utakapomaliza inafanya calculation kilo ngapi umetumia, kiasi gani kimebaki store. Kwa hiyo una manage shamba lako kiganjani. Huko ndiko ambako waziri nafikiri alikuwa anatamani kongamano hili lipate majawabu kama hayo, na nafurahi na nakuwa proud kwa Mzuri Pro Till Technology kuwa na mambo kama haya. Majawabu yote ya hotuba ile yamepatikana hapa. Kwanza tunalima kilimo hifadhi, tuna uhakika wa kutumia ardhi yetu kwa kizazi hiki na vizazi vijavyo. Hilo ndilo tunalolitaka na ndiyo maana ya kongamano hili. Na sisi Tanzania tunajivunia kwa sababu Tanzania ndiyo makao makuu ya teknolojia hii kwa bara hili la Afrika. Na teknolojia hii ambayo inafanya mambo haya mazuri inaitwa Mzuri, jina la Kiswahili. Kwa hiyo Mzuri ni mtoto wetu. Kama unavyoona hii mashine ambayo iko nyuma yangu hapa imeandikwa Mzuri amerudi nyumbani. Na dunia yote inajua, dealers wote wanajua Mzuri kwao ni Tanzania. Kule alikuwa mwana mpotevu na yuko hapa nyumbani sasa.